Kitu ambacho tutakitazama asubuhi ni nguvu ya ukili, nguvu ya ukili na kuamini katika kile ulichokikiri. Nguvu ya ukili na kuamini katika ulichokikiri, au unaweza ukasema nguvu ya ukili katika kuamini. Tategemea vile ambavyo utaiweka. Fungua kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, ule mstari wa 9. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 9, anasema ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa, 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 akanigusa kinywa changu. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Kwa nitaka uone, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akanigusa kinywa changu. Hakugusa macho, hakugusa miguu, hakugusa masikio, aligusa kinywa, aligusa kinywa. Kwa Biblia inasema ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hapa huoni Mungu akisema nimetia maneno yangu moyoni mwako, wala huoni Mungu akisema nimetia maneno yangu kwenye ufahamu wako. Mungu alikuwa anashughulika na kinywa. Kwa hiyo alipoenda aligusa kinywa, alishughulika na kinywa. Aliposhughulika na kile kinywa, akamwambia, tazama, nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Alafu mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo. Hebu sema leo. Sema tena leo. Kwa Mungu alimwambia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Sijakuweka kesho, sijakuweka mwakani, nimekuweka leo, nimekuweka leo. Lakini kabla sijakuweka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu ukiona Mungu anasema nimekuweka leo, maana anazungumza kuhusu nafasi. Kwa anamwambia nimekuweka leo, nimekuweka leo juu ya mataifa. Kwa hiyo nimekupa nafasi juu ya mataifa. Anamwambia nimekuweka leo juu ya falme. Lakini kwa nini nimekuweka? Kwa nini nimekuweka? Kwa angeweza kusema nimekuweka leo juu ya familia, nimekuweka leo juu ya ofisi, nimekuweka leo juu ya taasisi, nimekuweka leo juu ya ukoo, nimekuweka leo juu ya mtaa, nimekuweka leo juu ya kanisa, nimekuweka leo. Kwa hiyo angeweza kusema na wewe kwa namna ambavyo alisema na Yeremia kipindi kile, anasema na wewe pia leo. Angalia, nimekuweka leo, nimekuweka leo. Kwa anamwambia nimekuweka leo ili kung'oa. Nimekuweka leo ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo kitu gani anachotaka kumwambia Yeremia? Kazi ya kung'oa, kazi ya kubomoa, kazi ya kuharibu, kazi ya kuangamiza ni kazi inayotakiwa kufanyika leo.
Sio kazi ya kuiwekea mipango, sio kazi ya kuiwekea malengo. Ni kazi inayotakiwa kufanyika leo. Kwa hiyo kila inapoitwa leo, unawajibika kung'oa. Cha msingi imekuwa leo. Cha msingi imekuwa leo. Unawajibika kung'oa, unawajibika kubomoa, unawajibika kuharibu, unawajibika kuangamiza. Ina maana kila inapokuwa leo kuna vitu vimepandwa tayari. Kila inapokuwa leo kuna vitu vimejengwa tayari. Usiulize vimejengwa saa ngapi. Cha msingi imekuwa leo. Kuna vitu vimeshajengwa. Kuna vitu vimeshajengwa. Kuna vitu tayari vina operate vya uharibifu ambavyo vinatakiwa kuharibiwa. Kuna vitu tayari vinafanya kazi ambavyo vinatakiwa kuangamizwa kila inapokuwa leo. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kama kuzimu ina malango au kama kuzimu ina milango, maana yake hiyo milango ya kuzimu kila siku inapitisha vitu. Hiyo milango ya kuzimu haijafungwa. Ambaye anaweza kuifunga ni wewe. Wewe usipoifunga hiyo milango ya kuzimu ni kama chemchemi, inapitisha vitu, inapitisha vitu. Na Mungu alimwambia Petro, alimwambia nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Wa kuamini katika Kristo Yesu. Na wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Lakini lazima uwajibike. Utakayoyafunga huku duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Utakayoyafungua huku duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo lazima wewe ujue kila inapokuwa leo kuna kitu cha kufunga. Kila inapokuwa leo kuna kitu cha kufunguliwa. Na hapa ndipo ambapo adui amewaweza watoto wa Mungu wengi sana. Kwa sababu watoto wa Mungu wengi sana wanaamini juu ya maombi walioomba jana peke yake. Anaamini juu ya upako aliotembea nao mwezi uliopita. Lakini Mungu anapozungumza na Yeremia anamwambia nimekuweka leo. Leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa anamwambia unatakiwa kuharibu, unatakiwa kuangamiza, lakini ili uweze kujenga na kupanda. Kwa hiyo kila inapokuwa leo kuna kitu cha kujenga. Na ndio maana maombi ya ukiri ni maombi ya muhimu sana kwako. Kila inapokuwa leo, kila inapokuwa leo, lazima ujue Mungu amesema, ameweka maneno yake kwenye mdomo wako. Kwa hiyo hajaweka hayo maneno yake kwenye mdomo yako, hajaweka hayo maneno yake kwenye kinywa chako bila sababu. Kumbuka neno la Kristo, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kupita upanga unaokata kuwili, lijepesi kuyatambua mawazo. Hakuna kitu kinachoweza kikafichika mbele zake. Kwa kuwa hilo neno la Kristo liko hai, alafu lina nguvu, lina uhai, lina nguvu, Mungu akalipeleka kwenye midomo yako. Kwa kuna investment Mungu anaifanya. Kwa nini Mungu anapeleka hilo neno lenye uhai na lenye nguvu kwenye kinywa chako? Maana tunaona akisema, Yeremia anasema Bwana akanigusa kinywa changu. Bwana aliponigusa kinywa changu akaniambia, nimetia maneno yangu. Maanake tafsiri nyepesi, nimetia uhai wangu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Kristo li hai. Kwa hiyo neno la Kristo linapokuwa Ndani yako. Maanake uhai uko wapi? Ndani yako. Neno la Kristo linapokuwa ndani yako, maanake nguvu ziko wapi? Ndani yako. Kwa hiyo mdomo wako ni silaha za maangamizi. Unachokitamka, unachokiamlisha, unachokisemesha hakitokei kwa sababu aliyesema ni Mariamu, hakitokei kwa sababu aliyesema ni Moses. Kinatokea kwa sababu kuna neno la Kristo limeachiliwa ndani ya kinywa cha Mariamu, limeachiliwa ndani ya kinywa cha Moses. Kwa anapotamka sio Mariamu tena, ni neno la Kristo linaachiliwa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Ibilisi akijua kitu cha namna hiyo, anakutengenezea mazingira yafuatayo. Moja, kuhakikisha hilo neno la Kristo halikai huko ndani katika mkao ambao litasababisha maangamizi kwenye ufalme wake. Analijua, anajua lina nguvu, analijua lina ukali ukatao kuwili, analijua lina uhai, anajua linaweza likaamsha vilivyokufa, anajua linaweza likafufua matumaini yaliyopotea, linaweza likafufua imani iliyopotea, linaweza likasababisha vitu vilivyokatiwa tamaa vikainuka tena. Analijua hilo neno. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima uelewe nguvu ya ukiri, nguvu ya ukiri. Unakiri nini? Unakiri nini? Maana unaposoma kwenye Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 10, unaona maandiko yakisema, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10, anasema maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Kwa hiyo kwa moyo tunaamini na tunapata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unataka wokovu. Wokovu maana yake nini? Wokovu maana yake ushindi. Kwa hiyo unataka kuona ushindi kwenye maisha yako. Ushindi uko kwenye kinywa chako. Maana kwa kinywa mtu hufanya nini? Hukiri. Kwa kinywa mtu hukiri. Kile unachokisema kinachotoka kwenye neno lililoachiliwa ndani yako. Na ndio maana ukianza kujifunza vitu vya namna hii, ukijua kabisa kwamba kinywa chako ni silaha ya maangamizi kwenye ulimwengu wa roho, hautaruhusu shetani ainvest kitu tofauti kwenye moyo wako. Kwa sababu maandiko yanasema kwa moyo mtu anaamini, alichokiamini kinakuja kinatokea wapi? Kinywani. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, nini unakiruhusu kuingia huko ndani? Nini unakiruhusu kuingia huko ndani? Kwa sababu chochote unachokipa nafasi ya kuingia huko ndani kinaenda kwenye moyo wako. Kwa hiyo kuna investment inafanyika kwenye moyo wako, kuna investment inafanyika kwenye moyo wako. Ile investment inayofanyika kwenye moyo wako, uwekezaji unaofanyika kwenye moyo wako, ndio huo huo ambao sasa tutakwenda kuona kupitia kinywa chako. Na ndio maana unaona maandiko yakizungumza wazi kabisa kwamba kimjaacho mtu ndicho kimtokacho, na kile kinachomtoka ndicho kinachoweza kumtia unajisi. Kwa hiyo hakuna siku wewe umenajisika na kitu cha mbali, umenajisika na vitu vyako. Kwa nini vya kwako vilipata nafasi kwenye moyo wako? Kwa hiyo unataka kufika mbali, unataka kuona majibu, unataka kuona wepesi, unataka kuona upenyo, unataka kuona Mungu anakupa hatua, unataka kuona Mungu anafanikisha vitu vyako. Chunga nini unakipa nafasi kwenye moyo wako, bila kujalisha ugumu unaopitia, bila kujalisha changamoto zilizopo. Nini unakipa nafasi kwenye moyo? Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Usije ukakubali kuamini kwenye uchungu, usije ukakubali kuamini kwenye shida zilizopo.
Usije ukakubali kuamini kwenye matatizo yaliyokuzunguka. Liambie tatizo ukubwa wa Mungu wako. Lieleze tatizo ukubwa wa Mungu wako, uweza wa Mungu wako, neema iliyoko kwa Mungu wako. Liambie tatizo. Lisemeshe tatizo. Hata siku moja, hata siku moja usije kubali. Ndio maana unaona Mungu amekuwa mwaminifu sana. Yesu wakati anazungumza na wanafunzi wake aliwaambiaje wanafunzi wake? Kama mkiwa na imani kidogo tu kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, ukatoswe wapi? Baharini. Na wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kabla mtu hajaongea, ni ngumu sana kujua anaamini nini. Bwana asifiwe. Ni ngumu. We panda kwenye basi hapa, unaenda Dar es Salaam, kana mtu kwenye kiti kimoja, asipoongea kuanzia mnaanza safari mpaka mnashuka, ni ngumu sana kujua ulikaa na nani. Ni ngumu kweli. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapoanza kuzungumza, yale anayoyakili, yale anayoyasema ndio yanamtambulisha. Ndio yanamtambulisha. Yanakusaidia kujua anaamini nini. Yanakusaidia kujua safari yake ni ipi. Yanakusaidia kujua amebeba kitu cha aina gani. Kwa nini? Kwa sababu kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa hukiri. Kwa siku zote utakikiri ulichokiamini. Hakuna siku utakiri usichokiamini. Hakuna kitu utakiri usichokiamini. Na kile unachokikiri ndicho kinachoamua wokovu wako, ndicho kinachoamua upenyo wako, ndicho kinachoamua hatua zako, ndicho kinachoamua spidi yako. Kwa hiyo kuna mahusiano baina ya nini kiko moyoni na nini kinatoka mdomoni. Kwa hiyo anguko lako linatengenezwa kwenye hayo maeneo mawili. Mafanikio yako yanatengenezwa kwenye hayo maeneo mawili. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, you cannot give what you don't have. Chochote unachokitoa ni kile ulicho nacho. Petro alimwambia yule kiwete, leo hakuna hela, leo hakuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Tulicho nacho ndicho tukupacho. Katika jina la Yesu Kristo, simama. Simama. Unajua anaposema leo hakuna hela, leo hakuna dhahabu, ni kwa sababu huyu alikuwa amezoea hela, amezoea dhahabu. Ndio vitu alikuwa anapewa pale mlangoni. Kwa hiyo cha kwanza, leo tuna kitu tofauti. Na ili aelewe kuna kitu tofauti, lazima Petro aseme. Lazima Petro aseme. Na huyu afanye nini? Asikie. Kwa lazima Petro akiri. Anakiri ambacho kiko moyoni mwake, kwamba leo kutoka kwenye hazina ya moyo wangu kuna ajenda tofauti. Kuna ajenda tofauti. Anapomshika mkono yule kiwete, anataka kiwete ajue leo kuna ajenda tofauti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama. Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, ninachotaka uelewe leo ni kwamba kuna mahusiano yaliyopo baina ya nini kinaingia moyoni na nini kinatoka mdomoni. Unaweza ukapitia mambo magumu sana, unaweza ukapitia changamoto nyingi sana, lakini kinachotafutwa ni nini? Moyo wako. Moyo wako.
Ili badala ya kuachilia uzima kwenye mdomo wako uachilie mauti. Badala ya kuachilia uzima kwenye kinywa chako uachilie uharibifu. Mungu anakutegemea wewe ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize kila siku bila kujalisha umekutana na nini. Ujenge na kupanda kila siku bila kujalisha miba unayoipitia wewe, bila kujalisha magumu unayoyapitia wewe. Ile kwamba kuna kitu kigumu kinaendelea, ile kwamba kuna kitu kigumu kinatokea, haina maana kwamba umeondoka ofisini. Biblia inasema wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Haijalishi vita iliyopo, haijalishi changamoto iliyopo, wewe ni mfanyakazi ofisini. Changamoto zako zinabaki kuwa changamoto zako na ofisi inabaki kuwa ofisi. Wafanyakazi wote kwenye ofisi wangekuwa wanahusianisha matatizo yao na ofisi, ofisi zote zingefungwa. Na ndio maana mabosi wengi sana wanaonekanaga ni makatili. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuhusianisha matatizo yako binafsi na ofisi. Kwenye ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo hivyo. Biblia inasema sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Maana tuko ofisini. Na ofisi hiyo inatutaka kila siku tujenge, kila siku tupande. Ofisi hiyo inatutaka kila siku tubomoe, kila siku tuharibu, kila siku tuangamize. Sasa angalia, ili tujenge kitu sahihi inategemea kwenye mioyo yetu kukoje. Kwa Ibilisi akitaka kuharibu ofisi ya Kristo, anaenda anashughulika na mioyo ya watu. Unakatishwa tamaa, unavunjwa moyo, unajaa uchungu, unajaa hali ya kutokuona tena inawezekana. Uingie ofisini. Uingie ofisini. Hujengi tena, hupandi tena. Na ndio maana unamuona Ayubu akisema, mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai. Ninajua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai na hatimaye atasimama. Lile neno ninajua ya kuwa yuko hai. Tena alipomaliza kuzungumza hivyo akasema, hata baada ya mwili wangu huu kuharibika namna hii, ninajua hata pasipo huu mwili bado nitamuona Bwana. Anachojaribu kuzungumza, anajaribu kupambana na moyo wake usimtoe ofisini, moyo wake usimtoe kwenye kazi, moyo wake usimtoe kwenye ajenda alionayo. Kwa nini? Amewekwa kwenye nafasi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, amewekwa kwenye nafasi kwa ajili ya kusudi la Mungu, bila kujalisha changamoto zilizopo. Bado ana kazi ya kujenga, bado ana hiyo kazi. Katikati ya jambo lolote unalokutana nalo, usisahau uko kwenye ofisi moja pamoja na Kristo. Mzee Zekaria, wale wanaofuatilia habari za mzee Zekaria, alikuwa kwenye zamu ya ibada ya kikuhani. Wamekaa hawana mtoto for years, wanatafuta mtoto, wanaomba mtoto kwa miaka. Akiwa kwenye zamu yake ya kikuhani, yuko kwenye madhabahu, Mungu akashuka. Malaika ameshuka kwenye ile madhabahu, anamueleza habari ya namna mke wake Elizabeti atakavyopata mtoto. Kafuatilia kilichotokea. Zekaria aligoma kuamini. Sema, is this possible? Kwenye umri huu, kwenye mazingira haya. Sasa angalia, kinywa chake kilikuwa ni cha muhimu sana katika kuhakikisha lile ambalo Mungu amelisema linakuwa, linatokea. Lakini moyo wake unashindwa kutoa ushirikiano kwenye kinywa chake. Mbingu zikasema, tukiacha hiki kinywa kiendelee kuongea hatufanikiwi. Nini mbingu zilifanya? Zilifunga kinywa. Kwa hiyo Zekaria hakuongea, pale pale akawa bubu mpaka siku Yohana amefanya nini? Amezaliwa.
Nini wanachozuia? Asije akakiri kitu tofauti akanajisi muujiza, asije akaongea kitu tofauti akanajisi ile neema iliyoachiliwa. Na najaribu tu kukupa hii mifano ili uelewe unapowekwa kwenye ofisi ya Kristo. Na ndio maana unaona maandiko yakisema maneno yenu yajae munyu. Maana yake kwenye maneno yako ndiko kuliko na uzima. Lazima ujue kwamba Mungu amekuweka leo ili kujenga na kupanda. Upinzani ulioko ni shetani anakufrustrate, shetani anakuvunja moyo, usikae kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo anajaza matakataka huko ndani. Na ndio maana sasa unatakiwa kujua namna ya kujiprotect. Ni nini ibilisi anataka kuingiza huku ndani? Nini ibilisi anataka kuingiza huku ndani? Nini ibilisi? Chochote ibilisi anachokiingiza kwenye moyo wako, anafanya investment, anafanya uwekezaji utakao kuzuia kesho usije ukatoa kitu cha maana. Na ndio maana unaona maandiko yakisema maneno maovu yasitoke vinywani mwenu, yasitoke, yasitoke. Maneno ya kukatisha tamaa yasitoke. Maneno ya kuvunja moyo yasitoke. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokitoa ndicho kinachoweza kukutia unajisi. Kwa hiyo mchawi wa kwanza kwenye maisha yako, maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Na ndio maana tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tunatakiwa kukiri. Anaposema mtakaoyafunga huku duniani amefungwa na mbinguni, unafungaje? Kwa kusema. Anaposema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata. Kukiri maana yake nini? Kukiri maana yake kusema. Na ndio maana you have to prophesy, lazima ujitabilie, usisubiri mtu akutabilie. Tabiria siku yako, tabiria mwezi uliopewa, tabiria mwaka wako, usemeshe unasikia, sema kutoka kwenye mdomo wako, mimi nitamiliki, nitatawala, mimi nitakuwa mtu mkuu, nitafanikiwa, mimi nitainuliwa, hatua zangu zitaongozwa na Bwana, njia yangu haitajaa uovu, haitajaa mabaya. Kili, tamka, tamka. Ni neno ndio limesema, sio mwalimu Tuntufye. Neno kwa kinywa mtu hukiri hata kupata, hata kupata. Kwa kadri unavyokiri na kukiri na kukiri na kukiri, unatengeneza hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho mpaka kinakuwa kitu halisi. Na ndio maana muogope sana mtu anayerudia rudia kusema kitu kila siku. Kama anazungumza kitu kibaya, kuna siku kitatokea, kama hakuna mtu mwingine anawajibika kukifuta. Ogopa mtu anasema mimi nitakuja kukuua wewe. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako leo. Leo. Ogopa inapita wiki nzima, wiki nzima hujabomoa, hujaharibu, hujaangamiza. Kitendo tu cha kuamka. Kitendo tu cha kuamka. It is your responsibility, ni wajibu wako. Ng'oa, bomoa, haribu, angamiza. Kitendo tu cha kuamka, panda, jenga. Bwana Yesu, kama afya yangu imeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, ninaijenga tena. Kama jina langu limevurugwa kwenye ulimwengu wa roho, ninalitengeneza tena. Kama nimevalishwa kitu ambacho hakitokani na wewe, ninakivua. Ninavua mkosi, navua balaa, navua nuksi. Unajua kwa nini? Unakuta jana umesaini contract. Jana. Tunakwenda sawa? Unaamka leo asubuhi wameterminate contract. Hicho kitu kimefanyika saa ngapi? Jana umelala ukiwa mzima. Unaamka asubuhi unakimbizwa ICU. Hicho kitu kimefanyika saa ngapi? Kimefanyika saa ngapi? Jana kila kitu umeacha, ofisi yako iko sawa. Unaamka asubuhi hakuna chochote.
Manake lazima kuna muda ambao adui alipata nafasi. Kwa kama adui waga anatafuta muda mdogo kiasi hicho aweze kufanikisha jambo lake, lazima unapopata nafasi ya kuamka, batilisha, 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 batilisha. Kila inapoitwa leo, tuna wajibu wa kubatilisha, wa kufuta, wa kubomoa, wa kuharibu. Kila inapoitwa leo, usiseme nimechoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakiri kupokea uzima, ninakiri kupokea afya, ninakiri kupokea amani, ninakiri kupokea wepesi kwa damu ya Yesu kwenye njia zangu, kwenye hatua zangu, kwenye malengo yangu, kwenye mipango yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninaharibu kazi za Ibilisi juu ya jina langu, juu ya afya yangu, juu ya familia yangu, juu ya mipango yangu. Ninabomoa kila kilichojengwa, kila kilichoumbwa, ninaharibu kila kilichotengenezwa, ninaangamiza falme na giza, falme za giza naziharibu, naziangamiza, hazina mamlaka. Ninapanda hicho kibali, ninapanda hiyo heshima, ninajenga mafanikio yangu, maono yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila jambo baya lililoandikwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume changu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu.